Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii tunasema ni kutua kwa kishindo nchi za watu.
Yeah, unaonyesha utofauti wa level na levels.
Hiyo ni kweli kabisa. E bwana, kwanza tunaanza kwa kusema kwamba Diamond Platnumz aliweza kutoa au ameweza kutoa ngoma ambazo ameshirikishwa
Yeah.
Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah, of course.
Hizi ngoma bwana zimetembea sana, na jana tuweza kuwaletea hata Apple Music kule tumeona ngoma yake ile Cheche ya Zuchu imeweza kufika katika nafasi za juu sana, imewashusha watu wakubwa, tukaweza kuwatajia pale, kuna kina Olamide, kuna kina Davido, kuna ngoma nyingine ambayo ameshirikishwa Lil Wayne imeshushwa.
Yeah, Zuchu. Of course. Kina Davido. Lil Wayne.
Kwa hiyo ni ngoma ambazo zimeenda mbali sana, na tunakumbuka kipindi cha nyuma ambako Diamond Platnumz pamoja na wale wasanii wake waliwezaka kuachia ngoma ile ya karantini ile ilifika mbali sana.
Sana. Okay, sure. Sana, kila mtu akawa anaiongelea nchi tofauti tofauti.
Ya tukaona huyu Swizz Beatz. Swizz Beatz ni moja kati ya rafiki yake mkubwa sana Diamond Platnumz.
Okay.
Richa rafiki yake ni shabiki yake pia.
Anamkubali sana.
Unakumbuka kipindi kile ambako Meja Kunta pamoja na Lavalava ameweza kuachia ngoma yao ile Singeli.
Okay.
Mke wake Swizz Beatz ambaye ni Alicia Keys, msanii mkubwa sana huko nchini Marekani.
Alisha sana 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 ya.
Nadhani kwa wale ambao wanafuatilia mziki, sidhani kama huyu mwanamke mnaacha kumfahamu kwa sababu ni moja kati ya mwanamke ambaye ana tuzo za Grammy 15.
15 ni hatari sana.
Ni hatari sana, wengine kutajwa tu, unaona Burna Boy alitajwa tu, yani kube nominated, brother yake Harmonize alibe nominated kwenye tuzo za Grammy, hakushinda, lakini akajiita Burna Boy Grammy.
Sawa, brother yake Harmonize. Okay. Grammy, yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni tuzo fulani hivi ambazo si kitu cha mchezo kuzichukua.
Of course.
Unaona, si kitu cha mchezo kuzichukua, lakini mwanadada huyu ana tuzo 15, imagine. Yani mwingine tu kutajwa anajiita Burna Boy Grammy.
Anaona tayari mimi hapa nimeshakuwa mshindi.
Yani msanii
Japokuwa ni furaha, yani kwa sababu ni japokuwa ni furaha kwa sababu kuna wengine wa Afrika hawajawahi kutajwa.
yeah.
Ndio maana hata alipotajwa tutasema da, yani hata ku be nominated tu kwenye hizi tuzo. Basi mimi ni mtu mkubwa sana.
Lakini Alicia Keys ana tuzo 15.
15 ndio ujue tofauti ya level na levels.
Na levels. Sasa huyu Alicia Keys bwana leo tena ameweza tena kutusanua kwa vitu tofauti tofauti ambavyo Diamond mwenyewe ameamua tena kutusanua na yeye kwa kutumia akaunti yake ya Instagram. Unaambiwa kwamba huyu bwana kwenye Spotify ana playlist yake, nyimbo ambazo anazipenda sana Alicia Keys.
Yep.
Unaona nyimbo ambazo anazipenda sana. So katika nyimbo ambazo anazipenda, kwenye hizo nyimbo yumo Diamond Platnumz.
Ametokea mnyama.
Ametokea Mnyamwezi. Unaona ametokea Mnyamwezi hapa kuna African Beauty.
Ngoma yake ya Diamond Platnumz,
Ngoma yake ya Diamond Platnumz ambayo anaipenda sana kuisikiliza Alicia Keys katika playlist yake ya Spotify.
Alicia Keys. Okay.
Lakini vile vile kuna ngoma nyingine ya Nana. Yani manake Diamond Platnumz ametokea mara mbili.
Ameingiza ngoma zake mbili kwa mwanadada Alicia Keys.
Ameingiza ngoma zake mbili kwenye
Of course ndio jua kwamba kweli huyu ni msanii mkubwa.
Yeah, msanii mkubwa.
Wale ambao kidogo wanakuwa wanaonyesha uchuki, wanaonyesha si kwamba mziki haueleweki, mziki haufahamu, anaimba si, hapana, inabidi umkubali. Kama Alicia Keys mwenye tuzo zake za Grammy, tuzo 15, anamkubali na kusema kwamba huyu hapa, huyu nyimbo zake zina umuhimu kwangu, zinanipa burudani, zipo kwenye listi kwenye Spotify anasikiliza. Umeona? Sasa ndio alafu nyimbo mbili, Nana ni ya kitambo sana, elfu mbili na kumi na ngapi?
Alafu nyimbo mbili.
14, kama 14 hivi, na miaka mingapi sasa hivi?
Nana eh? Hebu sikumbuki vizuri.
Kama sio 14, 15.
Hebu acha niangalie hapa hivi Nana. Nana ni ya kitambo kidogo.
Yeah.
Nana Diamond Platnumz ina miaka 5.
Miaka mitatu kwa 2015.
2015.
Ya, kwa maana yake ni ngoma ya kitambo, lakini bado inafanya vizuri mpaka huyu mwanadada Alicia Keys anaisikiliza.
Yeye na Mr Flavour. Anaisikiliza.
Unaona, Nana, Nana, jiulize kitambo 2015.
Kitambo sana. Na African Beauty na yenyewe ni ya kitambo.
Kitambo sana. African Beauty na kama miaka miwili mitatu sasa hivi.
Sema nadhani anapenda zile ngoma za vibe.
Yeah, of course.
Ukiangalia Nana, African Beauty ni ngoma fulani hivi ambazo ni za vibe, kwa sababu ukiangalia hii hapa hivi ni Diamond amemshirikisha Omarion, ni msanii mkubwa sana kutoka huko Marekani pia.
Na Omarion sana Marekani sure.
Unaona sasa, Diamond baada ya kuona hicho kitu akaja akaandika kwamba the Queen has a special Spotify playlist for you Alicia Keys. Kwamba Queen bwana ana special Spotify playlist kwa ajili yako, alafu akaweka pale hizo nanili zake nyimbo zake.
Okay.
Na ukiachilia mbali ni kwamba unaambiwa sasa hivi bwana Alicia Keys yupo katika heka heka za kutoa albamu yake ambayo ameita jina lake la Alicia, na ameita jina lake la Alicia.
Yeah, okay. Alicia Keys, okay.
Sasa kwenye hiyo albamu bwana, unaambiwa kwamba kuna ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo unazidi kuona kabisa kwamba urafiki wao unazidi kufika mbali, kwa sababu urafiki ulianzia kwa mme wake ambaye ni Swizz Beatz.
Okay. Na yule nani Swizz Beatz.
Baadaye kwa vile mme wake ni kwa sababu Swizz Beatz ni mme wake na Alicia Keys, basi Diamond akapata connection ya moja kwa moja pale kutoa ngoma.
Alicia Keys. Okay, kutoa ngoma.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona kwamba wasanii wa nje wakubwa wanakukubali.
Yeah, sure. Wanakubali, lazima ujivunie.
Unaweka hapo unajua kabisa kwamba hapa kumbe mimi nishapasua mipaka.
Yeah, yani hapa tunasema kwamba hizi ni kama movie, yanatokea matukio haya, mtu anaonyesha na kitu fulani kwamba mimi nimeshatajwa sehemu fulani, nyie mnaongea, nyie mmeshafika kule. Umeona, unajua jana zilikuwa zile stories za Harmonize, Diamond, Diamond, Harmonize. Lakini Diamond tena kaja kasanuliwa issue nyingine kabisa kubwa ya kwamba mwanadada Alicia Keys anasikiliza ngoma zake mbili, anazipenda Nana, African Beauty. Kwa hiyo lazima ujivunie kwamba mimi ni msanii mkubwa. Yeah.
So hapa naona Zuchu amekuja kuweka moto. Yeah, naona huyu hapa mwingine anasema kwamba wajanja ndo tumeelewa. Wajanja ndo tumeelewa. Kuna message kwamba afadhali wewe unakubalika duniani, sio wengine wanakubalika Insta kwenye page za udaku.
Watu wana mambo, watu wapekuzi wa mambo washafika mbali sana, kwanza kusema mambo mengine.
Anasema kwamba afadhali wewe duniani sio wengine.
Unakubalika duniani wiki hii, ambao wanakubalika kwenye page za udaku.
Kuna message kwamba Grammy Award naiona karibuni.
Unaanza kumtabiria makubwa sasa kwamba
Kwanza kumtabiria makubwa kwa sababu mtu ambaye yuko naye sana tuzo 15 atakuwa anampa technique.
15 alafu kwa
Bwana mbona hapa Grammy, Kutaka Grammy, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Toa ngoma za sound hii na hii na hii. Bwana, unajua maisha yanatembea.
maisha yanatembea kweli.
Kuna sasa kwamba are you in contact with her? Kuna sasa kwamba huu ni mfunzo sio fundisho.
Huu ni mfunzo. Watu wameanza.
Kuna sasa kwamba wanamjua Alicia Keys kweli? Kuna sasa kwamba Makonde sijui atafanya nini tena. Kuna sasa kwamba hiki ndicho cha kurisha, kwamba hichi ndo jakurisha Diamond Platnumz sio level za wakina Pimbi.
Jakulisha damu.
Kuna sasa kwamba huyu naona ameandika Kifaransa. Kuna sasa kwamba oyo Simba si mchezo. Kuna sasa kwamba waige na hii basi.
Okay.
Kuna sasa kwamba baba lao. Kuna sasa kwamba sio yule mwandika magazeti. Kuna sasa kwamba baba lao msanii wa kimataifa piga kazi. Sema kwamba wenyewe ni maneno tu lakini kimataifa hawajulikani.
Kwamba yeye anapiga kazi zinafika mbali zaidi, na upande wa pili, hayo maneno mashabiki jamani, sio sisi wanatugeza kwamba upande mwingine wanapiga kazi na zinaishia bongo bongo land.
Kuna sasa kwamba ukute ushamtongoza.
Watu wana mambo,
Diamond mzee wa totos.
unajua kuna watu wengine hata kumtongoza unaogopa. Yaani unaogopa kabisa, sasa naanzaje? Unajua yani unajua unajihofia, yani huwa tunaangalia na level kwamba hivi mimi naweza kumtongoza kwa Eliana, naanzaje kwanza?
Naanzaje?
Lazima uogope, nitongoza Alicia Keys itakuwaje kwanza, Jack ni awashia moto. Kwa lazima usite na wewe uwe na moyo kidogo, sema, hapana, hapa kuna naweza kuzua gumzo.
Weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.